Week you'll go far. Ni kama tuelewani, hii wiki kuna neema itakutetea ambayo si ya kawaida. Na ngapi mnakubaliana na hiyo? As long as you are not like Jonah. Sasa hivi mtu mwambie don't be like Jonah. Mwambie one thing about Jonah, mfanye hivi, ni mtu wa kujipenda. Jambo la pili, Jonah alikuwa mtu wa nani? Wa kubishana na Mungu. Jambo la tatu, Jonah alikuwa namna gani? Mtu ambaye anataka kuona watu wakifanya nini? Wakiangamia, wakiteseka. Mtu wa kujiinua katika viwango. Hebu sikiza hii. Hebu tusome sisi wote hiyo andiko inasema nini? One to go. Inua sauti yako juu. One to go. Si usome vizuri. One to go. Is it right for you to be angry about the plant? And he said, it is right for me to be angry. Kuna version nyingine inasema, hebu ile ambayo inasema, it is right for me to be angry and angry even to death. Amerudia jina angry mara mbili. It is right for me to be angry. Nĩnjagĩrĩirwo kũrakara na ndakare kinya ngue. Ha? Angry mara mbili. Hapana. Sasa hapo kumeandikwa I do well, yeah. No, to be angry and angry. Angry zifuatane mara mbili. I think the version yangu, American whatever. It is right for me to be angry and angry. Dakare na dakare kinyagwe. That is rubber stamping your authority. And let me tell you, huh? Jonah retorted, even angry enough. No, angry and angry. And anasema angry and angry. Mpaka nikufe. It is right for me to be angry and angry even to the point of death. Let me tell you something. Don't content. Yeah, that one. Hebu tusome sisi wote. One to go. I do well to be angry and angry enough to die. That is a demonic scheme. Verse 3 inasema nini? Hiyo tu version. Tuendelee. Maana don't be like Jonah. Then God said to the Lord, then say the Lord, you have pity on the God for which ya, yani amwe atiriri, ha? We uraiguira wiru mundu uria utombire, ndutigane na andu. Sasa mtu mwambie we tigana na andu. Yeah, wachana watu, we ombea watu. Sasa namwambia mmea sio ulipanda, na kwa sababu umekufa shida yako ni nini? Ask your neighbor, what is your problem? My problem, shida yangu ni usherati wako, lakini nitakuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. And we must come to that place. Don't be like Jonah. Inua mikono mwili juu. Hebu piga magoti yako mahali ulipo. Jiombee Bwana, umwambie akuondolee spirit ya judgment, akuondolee roho ya holier than thou attitude. Wakati huu wa kuomba, ambia Bwana akusaidie. May you walk by faith, not by sight. Tell God, I desire that you may work on my heart. I will not contend with you, Father. I will not contend with your word. I will not contend your prophecy. Father, give me grace to continue working for you. Katika mwezi wa January, ukaweze kunisaidia Bwana. Roho ya Jona iondoke ndani ya maisha yangu, iondoke kabisa Bwana. I will not contend with you, my Father. I will not contend with you, everlasting Lord. Oh God Almighty, I pray even for the church. Ulisema ya kwamba this is the fasting that you desired. We lose the bond of wickedness. Therefore I pray upon this mountain, every kind of wickedness, I arrest you now. I come against you now in the name of the Lord Jesus. Every kind of wickedness upon the altar, every kind of wickedness upon the church, every kind of wickedness upon the spiritual sons and daughters, every kind of wickedness, Lord, in our nation, I rise against you now in Jesus' name. Every kind of wickedness, rikatabayanda, kama ilikuwa katika Sodoma, kama ilikuwa katika Nineve, Bwana mtakatifu, every kind of wickedness.
Rikata, rekete. I break your operation. I break every demonic altar. I break every altar in Jesus' name. The altars of wickedness, catch fire tonight in Jesus' name. My Father, my God, I pray for the remember the families in Jesus' mighty name. The altars of wickedness, pigana madhabahu, madhabahu ya uovu, to lose the bones of wickedness, to lose the bones of wickedness, lose the bones, lose the bones, lose the bones, lose the bones, lose the bones. Rikatabayanda, kifungo chote cha uovu, madhabahu yote ya uovu, kifungo yote ya uovu. I God, in Jesus' name, every bond of wickedness, I arrest you in the realm of the spirit. I come against you. Every bond of wickedness, catch fire now in Jesus' name. My Father, my God, in my life, in my family, in our city, we tell you, hear the voice of God. Every bond of wickedness, come down now in Jesus' name. Every altar of wickedness, katika malango ya mji, we arrest you now in Jesus' name. Every kind of wickedness, Baba, katika mji wetu, we come against you now in Jesus' name. Roho yote ya udhalimu, roho yote ya uovu, every bond of wickedness, rikatabayanda, reketabayanda, catch fire now, catch fire now, catch fire now, catch fire now, catch fire now. Chomeka kwa moto. Every bond of wickedness, yes, I arrest you. Yes, I come against you. Yes, I break you. Yes, I break you. Every form of wickedness. In the mighty name of the Lord Jesus. We bless you, Father. Ukiwa umepiga magoti hayo, angalia kwa screen. Nataka tuingie katika spiritual warfare dakika 5. Tumeambiwa point number 1, it is to loose the bonds of wickedness. Inaitwa udhalimu ama uovu. Ile first Mungu anataka, hata kama tutaona uovu, tunaweza kataa kuwa judge, lakini tukaweza kuwakomboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kataa kuwa judge, lakini tukaweza kuwakomboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wakati mwanadamu amekamatwa, kanisa sio kucomplain na pasta sio kushinda kilani watu, ni kuwaombea wakaweza kuachiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. And if I be a man of God on this altar, we must break every yoke of wickedness. Let God be known. He resides on this altar. Kukaweza kujulikana ya kwamba kuna Mungu katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu simama, simama, simama. Tatu, tuingie katika warfare. Don't be like Jonah. But today we can lose. We can lose the bonds of wickedness. Somebody say amen. Hebu tuweke hiyo verse very fast. Isaiah 58 verse 5. Na Kiswahili. What is to lose? Hebu sikiza hapa. Sijui nitatumia nani? Nitumie nani? Angalia mshipi yangu kila moja. Mshipi unaweza kuwa umenikamata sana. Nikazue. Wakati nitakazua, trouser yangu inaweza anguka kwa sababu umefungwa. Sasa Mungu anasema ile fasting anataka ni watu wafunguliwe. Ni watu wafanye nini? Si wahukumiwe, si wagosipiwe, ni wafunguliwe. Ambia mwenzako tunataka kuwafungua sasa. Day 1 tumeambiwa, je, kufunga namna hii ni saumu niliyochagua mimi? Je, ni siku ya mtu kuji? Hapana. Ni verse number what? Verse number 8. Tuweke verse 8. To lose ni verse number 8. Wewe unaenda wapi? Rudi hapa. Tunaomba sisi wote. Rudi. Tutaomba. Najua wewe ni mgeni, lakini kaa hapa. Hauwezi enda tukifungua watu. Ha? Hata pengine ni mmoja wa kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Yeah, tuwekee verse 8. Hebu tusome sisi wote. 1 2 go. Soma. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na uponyaji wako utatokea punde. No, verse 6, I'm sorry. Is it verse number 6? Verse number 6. Je, number 6, 6. Hizo nitazungumzia kesho. Verse 6, very fast. Verse 6, verse 6. Saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu. Kufungua Salimia mwenzako mwambie ni kufungua. So si kazi ya Mungu kufungua, ni kazi yetu tumuombe Bwana akaweza kufungua. Bwana Yesu asifiwe sana. So ndio fasting ikaweze kuwa successful, lazima kifungo cha uovu kikaweza kufunguka. Kabla watu wabarikiwe, kabla wapanuliwe, uovu kwanza uishe. Somebody say amen. Uovu fanya nini? Na katika haya madhabahu tusiwe kama Jona ambaye watu walitubu na Mungu na yeye akatamani kuona Mungu akiwamaliza. Sisi tutafungua watu. Kama wewe ni mshirika wa hapa na unafanya usherati, hey, utajaribu ushindwe. Hatukufukuzi kanisani. Utakomboa lodging, ulale the whole night bila kitu yote kutendeka. Ama ukienda na gari ishe mafuta kwa kichaka, ulale usiku mzima kwa barabara. Hey, naona watu wamenyamaza. Kama kuna uovu wowote na kama kuna uovu mchafu ni sexual sin. Biblia inasema dhambi nyingine mwanadamu anafanyanga nje ya mwili, lakini dhambi ya usherati mwanadamu anajinajisi yeye mwenyewe. Uovu wa masengenyo, uovu wa wizi, uovu wa devil worshiping, uovu wa kuvuta bangi na pombe, mambo kama yale. Anasema jambo la kwanza, kufungua watu katika uovu. Hata kama hatukujudge, tutakuombea by force, by fire. Tutakuombea wewe. Kaa tu hapa. Kaa tu hapa. Hiyo mwili yako inachemkanga chemkanga, ikitafuta mahali itapeleka gossip. Itakuwa cool mpaka unashindwa nini kiliendelea. Kwa sababu ni kazi. Utakatifu haunanga shortcut. Sababu mwenzako mwambie utakatifu haunanga shortcut. Na ubadiliki kwa sababu ya generation. Ile dhambi wakati wa Noa ilikuwa ni dhambi, hata sasa ni dhambi. Utakatifu haunanga shortcut. Hata uimbe kama malaika ama uhubiri kama Jeremiah. Kama wewe sio mtakatifu, wewe ni takataka mbele za Bwana. Wewe ni chukizo mbele za Mungu. Hiyo ni Isaiah 59 verse 2. Hebu tuwekee hiyo. Inasema dhambi ni chukizo mbele za Bwana. Verse 1 inasema ati si ati Mungu hana masikio, hawezi sikia. Si ati masikio yake imefungikana. Lakini anasema ile kitu ambayo imetutenganisha na Mungu ni dhambi. Ha? Lakini maovu yenyu yamewafarikisha nyinyi na Mungu wenyu, na dhambi zenyu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Ngai ndarenda kumuona, ndarenda kora kumuigua. Sema mwenzako mwambie kuna wakati Mungu hataki kukuona hata kukusikia. No, ambie mwenzako venye apostle amesema. Mwambie kuna wakati Mungu hataki kukuona ama kukusikia. Na mimi naomba tusiifika hiyo kiwango. Bwana Yesu sana. Ati Ngai ndarenda kukuona, anataka kuweka atia? Ni kwa sababu ya uovu. Inua mikono yote miwili juu. Sema roho yote ya uovu. Inua sauti yako juu. Sema roho yote ya uovu.
Roho yote ya uovu, adui wote wa uovu, madhabahu yote ya uovu ndani ya fire, fire, roho yote ya uovu, madhabahu yote ya uovu, meka sasa kwa jina la Yesu.
Sema dhabihu yote ya uovu. Madhabahu yote ya uovu ndani ya kanisa. Fire on you. Fire on you. Sema roho yote ya uovu, madhabahu yote ya uovu, chomeka kwa moto katika jina la Yesu. Piga makofi yako wakati unaangamiza uovu. Pigana uovu ndani ya maisha yako, pigana uovu ndani ya familia yako, pigana uovu ndani ya kanisa, pigana uovu ndani ya rakatabayanda.
Dhambi kila uovu ukaweze kuangamia, kuangamia ndani yangu, kila uovu ukaweze kuangamia katika jina la Yesu.
Pigana uovu, kila mmoja pigana uovu, kila mmoja pigana uovu.
Yesu ukaweze kila uovu ndani ya maisha yangu, ndani ya yangu, ndani ya familia yangu, kila uovu ukaweze kuangamia,
Nataka kuona watu wakiomba. Ambia Bwana, roho yote ya uovu, madhabahu yote ya uovu, rakataba, reketaba, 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 rakataba, roho yote ya uovu, madhabahu yote ya uovu katika madhabahu ndani ya Witeithie, hear the voice of God, fire on you in Jesus name.
yoka every yoke ya usherati iliyoinuka ndani ya familia yangu na kuangamiza katika jina la Yesu.
Roho Yote ya uovu ikaweza kuchomeka katika jina la Yesu.
Uovu, hii usherati ninakuangamiza katika jina la Yesu.
Baba, have mercy katika Witeithie, Witeithie, Witeithie.
Oh, nafungua watoto, nafungua watoto wangu, nafungua kizazi changu, nafungua zangu, nafungua
Hear the voice of God, the voice of victory, the voice of righteousness, the voice of surrender, the voice of holiness, in Jesus' mighty name.
kizazi changu katika jina la Yesu.
Father, we give you praise hata kwa sababu ya Kenya.
Nafungua kizazi changu kwenye uovu wa usherati katika jina la Yesu.
My Father, my God, madhabahu yote ya uovu, madhabahu yote ya uovu, madhabahu yote ya uovu, fire on you, fire on you, fire on you.
Kila uovu, kila madhabahu iliinuliwa kinyume na mapenzi yako, I destroy you in the mighty name of Jesus.
Pray. Inua mikono miwili juu.
Hallelujah.
Nasema inua mikono juu kila mmoja. Sema yeyote yule katika familia yetu, ndani ya kanisa letu, katika taifa la Kenya, amefungwa kwa uovu, amefungwa kwa uovu.
Yeyote yule katika familia, ndani ya kanisa yetu, ndani ya taifa la Kenya, amefungwa kwa uovu, amefungwa kwa minyororo ya uovu katika sasa, katika jina la Yesu.
Sema minyororo ya uovu katika sasa, katika jina la Yesu. Sema usiku wa leo tunawafungua wote ambao wamefungwa katika uovu, katika jina la Yesu.
Siku wa leo tunayafungua wote ambao wamefungwa katika uovu, katika jina la Yesu.
Madhabahu ya uovu ndani ya kanisa, katika Witeithie, fire, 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 fire!
Madhabahu ya uovu ndani ya kanisa, katika fire, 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 fire in the mighty name of Jesus.
Inua mikono juu, angusha wa madhabahu, fungua watu wenyu, fungua watoto wako, fungua jamii yenu, fungua kanisa lako, fungua nchi yako katika uovu, katika jina la Yesu.
Magumu yote ya uovu wazazi ninawafungua uovu ulioinuliwa, nawafungua sasa, nawafungua kwenye uovu, nawafungua kwenye uovu wa usherati.
Wote wafunguliwe, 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 wote wafunguliwe.
I break every yoke, every yoke
Roho yote ya uovu, madhabahu yote ya uovu, rekete.
every yoke of wickedness
Omba, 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 omba.
Jesus,
Wafungue wote, wafungue wote.
ndani ya watoto wangu, ndani ya watoto wangu, nafungua sasa ya giza inawainuliwa, kazi ya Mungu kutoka
Jamii zimevunjika kwa sababu ya uovu, makanisa yameisha kwa sababu ya uovu. Oh God, hata mataifa yamekosa mwelekeo kwa sababu ya uovu. Wacha Bwana akumbuke mji wetu wa Witeithie. My Father, my God, uovu wowote Baba ndani ya mji tunauangamiza kwa moto.
ndani ya maisha yako,
We declare the fire of God, we declare the voice of God, we declare the fire of God.
In your life, I break every yoke of wickedness in your life, in the mighty name of Jesus.
Rakata, rekete, rokoto, reketaba, rakataba, reketaba, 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 panto, rikate, rikata, rikataba, reketa, rokoto, reketaba, rekete, reketa, rakataba, reketabo, rekete.
Oh, I speak the blood of Jesus. I speak the blood of Jesus. I speak the blood of Jesus in the mighty name of Jesus. Pokea neema ya Bwana. Pokea neema ya Bwana. Kuna ninakung'oa, ninakung'oa sasa katika hii minyororo usherati, ninakung'oa katika hii minyororo ya usherati, ninakung'oa kwenye minyororo ya
Oh God, rikata, rekete, reka, raka, fire on you, Jesus' name. Every kind of wickedness, oh my God, moto wote wa uovu, madhabahu yote ya uovu, every fire of wickedness, madhabahu yote ya uovu, catch fire now, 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 catch fire now.
kwenye minyororo ya madhabahu, ninakung'oa sasa katika jina la Yesu. Oh my God, you in the come back to your senses, come back to your senses in the mighty name of Jesus.
Let God arise, catch fire now. Panta ta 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 ta, rekete.
Come back to your senses in the mighty name of Jesus.
Bless your name, oh God.
Hallelujah.
Ooh,
Yes, Lord.
how excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, my God. Amen. In Jesus' name we pray.
Amen.
Yeah, tupige Bwana Yesu makofi mazuri.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
So tumeambiwa don't be like Jonah. Hata ukisahau mambo mengi, inua mikono miwili juu, sema I will not be like Jonah. So inua mikono miwili juu, sema I will not be like Jonah. Jambo la pili tumeambiwa to loose the bonds. Bonds ni kifungo. Ha? Hebu fanya hivi. Sasa fanya hivi. I loose. Sema I loose minyororo. I loose the bonds. Minyororo. Ha, minyororo ya uovu. Kwa hivyo uovu ni minyororo. Ndio watu wanajaribu kutoka wanashindwa kwa sababu wamefungwa. Leo na kesho na by Friday tutawafungua. We cannot be comfortable with sin. Onogo turaria ti mehia tura entertain haha. Asha.
Uthingu, gabirũ ga ũthingu gatirĩ gacenjia. Gen Z wako na shida sana, lakini kuna Gen Z wameokoka. Hebu nione kama hapa kuna Gen Z hata mmoja ameokoka. Gen Z ameokoka. No, si kusema Yesu ni Bwana. Njia zako na Mungu ziko hivi. Wewe unajua hata saa hii Yesu akija utaenda mbinguni. Unajua. Na usijifanye maana unajua. Unajua, hebu na mkono juu. Na usijidanganye. Ya, mikono inaendelea ikipungua. Wale ambao hamjui, ninawaombea neema. Leo nilikuwa naambia mtu, niliona mama amevaa nguo pale kwa kazini, kanguo kamefika hapa. Nikaambia huyo fundi wangu, ni ndahoya Ngai thaa ici akũnje thĩ ũguo tũcemanie thĩ ĩyo ĩngĩ njerũ. Ĩno nĩ yathira, ĩno nĩ thiru, no nĩ Ngai ndanamĩkũnja no mũhaka andũ merire. Eh? Unajua Mungu angekuwa amemaliza ulimwengu, ni Yesu anakataanga. Juzi nimeona ka clip kingine kalinifurahisha sana. Ati Mungu amechukua tarumbeta akienda kufanya huu, Yesu akaishika akamwambia huyu madogeke huko. Wakati aliona venye watu wanafanya huko chini, akachukua tarumbeta. Yesu akamwambia huyu, wapatie nafasi kidogo. Ambie mwenzako ni nafasi kidogo umepatiwa, kidogo sana. Naiga na mogi hoyo mothe thĩ kũnjwo. Tuthie tuthiete. Na kama mnaweza omba leo ulimwengu tuishe, twende. Haya, hata huyu mzee wa kanisa anataka kuishi huku. Tunasema ulimwengu uishe twende. Na kama ungetamani ulimwengu uishe twende, twende tu. Haya, hebu nione mikono wale wako serious. Ni wangapi mngeomba Mungu amalize ulimwengu twende? Na usijifanye maana apostle ameinua mkono juu. Wewe leo unaweza omba Mungu tukunja huu ulimwengu tukuje. Hebu nione. Haya, 1 2. Tuko watu kama watano. Hebu wengine mnataka kuishi hapa mkifanya nini? Uovu ni mwingi, lakini sisi ndio tumeitwa na Mungu. We stand in the gap. Hata katika madhabahu wale wanamwimbia Mungu, acha muimbie, lakini tutawafungua. Wakiwa hapa ni rahisi kuwafungua kuliko wakiwa huko. Witeithie kuna shida. Leo nimepigwa simu na pasta mwingine, akaambia niko na washirika 100. Kanisa yangu ni kama tu hii, iko na 10 years. Bibi yangu amenisumbua sana. Niye pastor ni ndira kutiga kanitha ucio. Washirika hata watoi sadaka. Kamuuliza wanatoa pesa ngapi? Akaambia wanatoa 10,000 wakiwa wamejaribu sana sadaka. Hey, nikamwambia tubadilishane. Hao wako sawa. Wewe kora kwa ngoro ni maruta ngiri ikũmi. Nikamwambia tubadilishane, mtu wa Mungu. Mimi unipatie hiyo maana chereni si unajua. Nikamuuliza 10,000 na umechoka. Hey, kama kuna mtu angekuwa amechoka kitambo ni huyu umekuja kuomba advice kwake. Nikamwambia kuja. Kuja. Akaniambia sitaweza kukuja. Nikamwambia ukutafuta siku. Nikamuencourage sana, nikamwambia your confidence, your faith iko ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lazima ateseke kwa sababu kama hizo ndizo school fees, ndizo nalipa nyumba, ndizo nafanya kila kitu. Unajua mimi Mungu amenisaidia kidogo. Kwa hivyo hata mtoe mkatae kutoa, sitafungiwa nyumba. Na sitakataa kukula. Na kuna watu nasemanga hivyo wanasema, lakini si ni ukweli. Sasa katigo recho, mimi nikitoka hapa naenda kwangu. Hiyo sadaka utatoa 500 ni enough kuweka gari yangu mafuta, kunipeleka home na kunirudisha. Hiyo tu. Ndio maana sioni huu uzito mwingi. Na ndio maana kama kuna ombi huwa ninaomba ni watu wabarikiwe. Watu wafanye nini? Sasa kaniambia na nikaona ni ukweli, mambo ni mazito. Nimeona Prophetess Natasha amefunga kanisa lake. Kanisa liko na zaidi ya watu maelfu. Akawaambia sasa kutoka leo kanisa tumefunga officially. Tupatane online. Kanisa Twahiga. Tupatane online. Pastor mwingine wa Keno amefunga. Hapa Witeithie mingi zimefungwa. Sasa ni wakati wa kuomba sana. Tumwamini Mungu.
Nimetaja hao kwa sababu ziko online kila mahali. Wa kwanza last year ilikuwa Prophetess Monica wa pale Kasarani, naye akafunga akasema, ndathi kwendagia nguo, ndikwenda ũhoro ũyũ wa kanitha, sitaki. Mngetamani apostle wenyu achoke pia, eh? Na unajua tukifunga hii ni kadunda kadunda hapa kadunda.